Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Achama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Ebana, taarifa za kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba Jonas Gerald Mkude kuweza kuhusishwa na taarifa za usajili ndani ya kikosi cha TP Mazembe bado zinaendelea kutengeneza headlines na vichwa mbalimbali vya habari, na safari hii uongozi wa klabu ya soka ya Simba umekuja na tamko juu ya tetesi za usajili wa kiungo wao huyo mahiri kabisa ambaye anahusishwa kwenda katika klabu ya Tout Puissant Mazembe ya pale nchini Kongo. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Simba umesema kuwa iwapo klabu ya TP Mazembe inahitaji huduma ya kiungo wao fundi Jonas Gerald Mkude, basi wafike mezani kwa ajili ya kufanya majadiliano ili biashara hiyo iweze kukamilika. Kumekuwa na taarifa ambayo ikielezwa kuwa Mkude ameingia kwenye rada za timu hiyo ya Mazembe inayoshiriki ligi kuu pale nchini Kongo, ambaye amevutiwa sana na uwezo wa nyota huyo mzawa ambaye amekuwa na consistency zaidi ya misimu 8 akichezea klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa kutajwa kwa nyota wao kuhitajika na timu za watu wa Kongo ni dalili kwamba kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuna wachezaji wazuri ndani ya timu hiyo, lakini pia level ambayo Simba imeweza kufika ya kufanya biashara na Mazembe. Hivi sasa dunia imebadilika, hakuna tena mambo ya kuwazuia wachezaji kuhama ndani ya club. Hivyo ikiwa TP Mazembe wanahitaji huduma ya Jonas Gerald Mkude na kuwania saini yake, basi kamati ya wakurugenzi imesema waje mezani ili ofa isikilizwe, na kama tutafikia makubaliano basi hakutakuwa na shaka na Jonas Mkude ataweza kwenda katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe ya pale nchini Kongo. Mkude mpaka hivi sasa amefunga mabao mawili katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia akiweza kutoa assist 2 katika mabao 63 ambayo yamefungwa na klabu ya soka ya Simba katika msimu huu, ambapo kama tunavyofahamu Simba inaongoza ligi kuu ikiwa na alama 71 katika michezo 28 ambayo imeweza kuchezwa. Taarifa ya Mkude kuweza kutakiwa na Mazembe imekuwa ikivuma sana kwenye wiki mbili zilizopita, wiki mbili za kwanza za mwezi, wiki ya kwanza ya mwezi Mei, na imekuwa ni tetesi kwamba TP Mazembe wanahitaji kuboresha kikosi chao, lakini sambamba na taarifa za Mkude kuhitajiwa na Mazembe, Simba nao imekuwa ikihusishwa na kiungo mkabaji wa AS Vita Mukoko Tonombe ambaye naye anahusishwa kuja katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ukijoin hizi dots kwamba Mkude anahitajika na Mazembe, lakini baada ya tetesi za Mkude kuanza kuvuma, ndipo tetesi za Mukoko Tonombe kutokea AS Vita kuja Simba naye zikaanza kuvuma katika kipindi hicho, huku Zana Omar Coulibaly akiweza kuweka wazi baadhi ya mambo ambayo wanahitaji AS Vita ili waweze kumwachia Mukoko Tonombe. Kwa hiyo ukitizama hii scenario, unawezekana kuna mazungumzo pengine ambayo yanaendelea baina ya vilabu hivi ambavyo nimekutajia, viwili kutoka Kongo na klabu moja kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini ukitizama the nature ya TP Mazembe ni timu kubwa sana na ni timu ambayo inashika nafasi ya pili katika kutoa mataji ya ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, yani hapa nazungumzia CAF Champions League, ikiwa nyuma ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Kwa hiyo endapo Jonas Mkude atapata nafasi ya kwenda kucheza TP Mazembe, basi hakutakuwa na shaka kwamba itakuwa ni sehemu ambayo anaongeza kitu kikubwa sana kwenye career yake, kwa sababu ni timu ambayo ina uhakika wa kufika hatua angalau hatua ya makundi michuano ya Champions League kila msimu ambayo inaweza kushiriki. Kwa hiyo exposure ya Jonas Mkude itakuwa kubwa sana, lakini pia atakuja kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania ambayo tumeona chini ya mwalimu Etienne Ndayiragije ameanza kupata nafasi ya kucheza katika timu ya taifa ya Tanzania na akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana msaada mkubwa. Lakini changamoto nyingine ambayo anaweza akakutana nayo ni ushindani wa namba. Kama jinsi ambavyo inafahamika, kuna baadhi ya Watanzania wako pale, kina Eliud Ambokile wako pale TP Mazembe, lakini the same pia kwa Ramadhani Singano Messi ambaye naye amecheza Simba katika ujana wake, lakini baadaye akaenda Azam FC na baadaye alitaka kwenda Difaa El Jadid lakini ikashindikana, akarudi Azam FC na sasa yuko katika kikosi cha TP Mazembe. Ukitizama maisha ambayo wako nayo kina Eliud Ambokile, Thomas Ulimwengu na Ramadhan Singano Messi, sio maisha ya kuvutia sana, tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa kwa nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta kipindi ambacho anaitumikia TP Englebert Mazembe, na aliweza kuwa na mafanikio makubwa akibeba ubingwa wa Champions League ya CAF wa mwaka 2016 15 na akaweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa ligi za ndani, lakini kwa sasa wanaonekana kustruggle kina Eliud Ambokile, hata Thomas Ulimwengu pamoja na kuwa mzoefu na TP Mazembe, lakini kwa hivi sasa anaonekana kustruggle. Lakini pia the same kwa Ramadhani Singano Messi ambaye naye imekuwa nafasi hata ya kupata dakika chache za kucheza imekuwa finyu sana katika kikosi cha TP Mazembe na hatujui hatima yake endapo msimu utamalizika kwa Ramadhan Singano Messi. Kwa hiyo the story sio kwamba Mkude kwenda Mazembe, lakini ni jinsi gani ambavyo Mkude ataweza kuwa na impact katika eneo la kiungo la TP Mazembe ambalo limeonekana pengine kuyumba, lakini ni jinsi gani ambavyo mwalimu ambaye atakuwa amepata nafasi ya kuifundisha Mazembe katika kipindi ambacho kitakuja, na Mkude pengine Mkude akisajiliwa atampa nafasi kwa kiasi gani Jonas Mkude ili aweze kuonesha uwezo wake. Hiyo ndo changamoto ambayo inaonekana kwa Mkude, kwa sababu amejitengenezea ufalme tunaweza kusema katika eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba kwa zaidi ya misimu 8 mpaka 9 ambayo amecheza mpaka hivi sasa. Lakini kitu gani ambacho kinamfanya Mkude pengine anaweza akataka kutafuta changamoto mpya, lakini ni jinsi gani ambavyo ufalme huu ambao amejitengenezea ndani ya Simba anaweza akauhamisha na kupeleka kwenye timu nyingine ambayo ni kubwa zaidi kuliko Simba, na hii ni TP Mazembe ambao ndio anaweza kumtaka. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo mimi naiona binafsi kwa Jonas Mkude, lakini haitakuwa mbaya kama akijaribu kwenda kutafuta changamoto mpya na pengine akishindwa ama akifeli, basi anaweza akarejea kwenye sehemu ambayo ametengeneza ufalme wake siku nyingi. Lakini pia itakuwa ni sababu ya Simba sasa kutizama ni jinsi gani ambavyo wanaweza kutafuta mbadala wa Mkude, kwa sababu misimu hiyo ambayo nimeweza kukutajia Mkude akicheza, amekuwa akicheza kwenye kiwango kizuri kwa performance ya A+ chini ya walimu wengi sana ambao wamepita kuanzia kina King Kibadeni Mputa ambao walimpatia nafasi na kina Jamhuri Kihwelo Julio mpaka hivi sasa ambapo tunazungumza yuko Sven Vandenbroeck. Bado Mkude amekuwa ni mmoja kati ya nyota ambao wanacheza katika kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa aina gani, tangu mara ya kwanza amepatiwa nafasi akitokea Simba B mpaka hivi leo amekuwa bado yuko kwenye kiwango bora na amekuwa ni chaguo la kwanza la walimu wengi sana ambao wamepita katika kikosi cha Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa hiyo inaweza pia ikawa ni changamoto kwa Simba kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakatafuta kiungo mwingine ambaye anaweza akaja akavaa viatu vya Jonas Mkude, kwa sababu so far hawezi kucheza milele ndani ya Simba. Kuna kipindi itafika itambidi atundike daruga ama aweze kufanya uhamisho kutoka Simba na kuelekea katika timu nyingine, hasa katika timu hizi ambazo zimeweza kumtaja. Kama unakumbuka baadhi ya makala ziliandika na mitandao mingi sana barani Afrika. Kuna timu kama Wydad pia Casablanca waliwahi kuwa na contact na Jonas Mkude, lakini pia dili halikufanikiwa. Lakini pia kuna baadhi ya timu kutokea ukanda wa Afrika Kaskazini kule kwa Waarabu wamevutiwa sana na uwezo ambao ameuonesha Jonas Mkude, hasa mara baada ya Simba kuweza kufika hatua ya robo finali kwa msimu uliopita, wa vilabu vingi vikubwa vikapata nafasi ya kukitizama kikosi cha Simba na kumuona Jonas Mkude kama miongoni mwa wachezaji ambao walileta mafanikio makubwa kwenye eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba kwa msimu uliopita. Kwa hiyo so far hii ndo taarifa ambayo nimeona tupite nayo muda na wakati kama huu, jinsi gani ambavyo uongozi wa Simba umelipokea suala hili, ukimsikia afisa habari wake Haji Sunday Manara akiweza kuzungumza kwamba hawana uwezo sasa hivi kwa jinsi ambavyo dunia inaenda kumzuia mchezaji kama anataka yeye mwenyewe kuweza kutoka ndani ya Simba na kuelekea sehemu yoyote. Tumesikia taarifa za Hassan Dilunga ambaye yeye tayari ameshaanza kuaga katika klabu ya soka ya Simba akitanabaisha kwamba yuko tayari kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo the same pia Jonas Mkude endapo atataka yeye mwenyewe kuweza kutoka ndani ya Simba na kwenda kutafuta maisha ndani ya TP Mazembe, basi uongozi wa Simba hautaweza kumzuia kutokana na jinsi ambavyo vipengele vya mikataba huwa vinaingia. Kikubwa inatakiwa pengine Simba aweze kufanya biashara ili Mkude aweze kupata fungu katika usajili wake, lakini pia Simba iweze kupata usajili. Kama utakumbuka, biashara kubwa sana ilifanyika kipindi nahodha wa sasa wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta akiuzwa kutokea Simba Sports Club kwenda TP Mazembe takribani shilingi milioni 150 za Kitanzania. Lakini pia ilifanyika usajili wa Patrick Ochan kutokea pale nchini Uganda Ambaye naye aligharimu TP Mazembe shilingi milioni 150. Kwa hiyo Simba ilivuta kibindoni milioni 300 za TP Mazembe kipindi kile 2012, 2010, 2011, 2012 wakaweza kufanya usajili huo. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na usajili huu wa Jonas Mkude. Unahisi ni sahihi kwa Mkude kwenda Mazembe ama endelee tu kusalia Simba ambapo amejitengenezea ufalme?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.